Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline tofauti tofauti this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamuhusisha mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na msanii kutokea nchini Uganda. Si msanii mkubwa, ni msanii ambaye ni tunaweza tukawaita upcoming artist ambaye anafahamika kwa jina la LAIKA Music, mwanadada ambaye ana muonekano fulani hivi kama wa Kinyarwanda, sio Kinyarwanda, Kinyankole sio Kinyankole, yani mchanganyiko fulani hivi wa Kibantu na vitu fulani kaa hizo, najua mtakuwa mnanielewa. Moja kati ya wadada ambao wana mionekano safi. Sasa kunayo issue ambayo anazidi kumake headline this time around ikimhusisha pamoja na King wa Konde Music Worldwide, wengi tukifahamu kama Konde Gang, pamoja na yeye. Najua unapenda kufahamu ni kitu gani ambacho kin happen kati ya wawili hawa. Hasa mimi kazi yangu ni kukusanua wewe, ambacho inabidi ukifanye kwa kuweza kutusupport, kusupport kazi yetu ni kubonyeza maandishi chini ya video hii, bado ni mekundu hapo chini ya video hii. Kama bado ni mekundu yameandikwa subscribe, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi, yatatoka kuwa na rangi nyekundu, lakini pia yatakuwa hayana rangi, yatakuwa colorless. Na itakumbuka kama tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, nategemea kwamba utaweza kubonyeza na utabonyeza kitufe cha notification au kwa maana notification button, na hiyo itakupa uhakika wa kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tukizipandisha. Bana, story inaanza hivi. HARMONIZE tunafahamu mwezi huu na mwezi jana ameweza kutake headlines baada ya kuonekana kuwa ni clash au clash yake ni Hamisa Mobetto, mmoja kati ya wadada kutoka ndani mpaka ya 255 Bongo Tanzania, na HARMONIZE ameweza kufanya mengi kuonyesha the ambavyo anamuelewa mwanadada Hamisa Mobetto na kuweza kuahidi endapo itashindikana ataweza kutoa mpaka gari kama ambavyo alifanya kwa mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim na vitu fulani kaa hizo, ili aweze kuingia au kuweza kuzama katika penzi la mwanadada kutokana na mipaka ya 245. Namzungumzia socialite pamoja na mwanamuziki na mwigizaji video vixen na vyeo vingi kibao, si mwingine ni Hamisa Mobetto. Lakini baadaye juhudi hizo zimeweza kugonga mwamba baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuweka wazi kwamba hana nia wala havutiwi chochote kutoka kwa msanii Rajabu Abdulkahar, kutokana kwamba tayari anaye shemeji yetu ambaye kwa mujibu wake ameweza kusema kwamba shemeji yetu anaupiga mwingi, kwa maana kijana ambaye anafahamika kama Kevin all the way from maandishi matatu USA, na kusema kwamba yeye anamaliza kila kitu. HARMONIZE akaona sio case, akaona bora nguvu nyingi aweze kuzihamishia kwa mwanadada Like Music all the way from Uganda, moja kati ya dada ambao wana muonekano safi as I told you before, na ni moja kati ya dada ambao tunaweza tukasema wana ushawishi mkubwa hapa kibongo bongo, kutokana na kwamba ameonekana akiwa karibu kabisa na msanii Rajabu Abdul Kahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kunavyo vitu vingi ambavyo unajua unategemea kuweza kuvipata kutoka kwetu. This time around yale mapicha picha ambayo tunategemea kutoka kwa msanii wa kizazi kipya na si mwingine ni HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo, wengi tukimfahamu kama HARMONIZE. Yale mapicha picha tayari tunaweza tukadhihirisha kwamba yameanza kupitia katika Insta story jioni hii. Mtu mzima HARMONIZE ameweza kuweka wazi kwamba yuko karibu sana na mwanadada LAIKA Music baada ya kuposti picha ambazo zinaonyesha vidole vyake, na akawa ameuliza kwamba ni mtu gani ambaye ameweza kukutengeneza kucha, lakini ameweza kumtaja pale na kumtag na kumpa shout out yule mtu ambaye ameweza kuhusika kuweza kumtengenezea kucha mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ambaye amezaliwa Machi 15 ya mwaka 1994, kwa mpaka this time around ana umri wa takriban miaka, kwa hesabu ya haraka haraka hivi, miaka kama 29 fulani hivi kuelekea 30, au tunaweza tukasema ni 30 kasoro. Kwa hiyo anaanza kuonja lile jasho la uzee, na this time around tunaweza tukasema kwamba HARMONIZE tayari ni mmoja kati ya watu ambao umri umeenda na tutegemee makubwa pengine kwenye upande wa muziki, kutokana na vile ambavyo amekuwa akijitahidi, na hivi karibuni ni mmoja kati ya hitmaker wa Global song ambayo tunaifahamu kama Sing Again imeweza kwenda viral sana, imeweza kupenya. Watu maarufu wengi wameweza kumfahamu HARMONIZE kupitia ngoma ya Sing Again, lakini akaona sio kesi, akaweza kutoa Sing Again remix ambayo ameifanya na msanii kutoka ndani ya mipaka ya Nigeria, na wengi tukimfahamu kama Ruger ambaye anakiwakilisha au anakipiga au anaiwakilisha ile record label ya Jonzing ambayo pia ambayo iko chini ya msanii D'Prince, ina mkataba wa moja kwa moja na record label kubwa namba moja hapa Afrika ambayo inafahamika kama Mavin Records ya mtu mzima Don Jazzy. Kwa unaweza kuona ambavyo HARMONIZE anadhihirisha kile kitu ambacho alikisema kwenye wimbo wake wa Niez kwamba I am universal connected, na hii inaweza kuonyesha wazi kwamba HARMONIZE yuko universal connected na wasanii tofauti tofauti, lakini pia na mashabiki ameweza kuwafikia kutoka pande tofauti tofauti kwa njia ya muziki, most especially ngoma yake ambayo imeweza kwenda viral sana kupata mapokezi makubwa, most especially kwenye digital platform na sehemu tofauti tofauti za kustream ngoma ambayo inafahamika kama Single Again, moja kati ya ngoma ambayo aliweza kuicompose baada ya kuwa ameachana na mwanadada KAJALA Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, na kuanza kujitegemea yeye kama yeye. So let us wait and see, kunazo tetesi za kwamba tayari HARMONIZE yuko ndani ya mipaka ya 255 na mwanadada LAIKA Music ambaye pia HARMONIZE anajitolea kumsimamia kimuziki na kuweza kumwendeleza, lakini kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi ni moja kati ya issue ambayo hatujaweza kuijua. Hii itakuwa ni chemistry nzuri kwa Tanzania 255 pamoja na Uganda, wengi tukipenda kuperform kama 254 kutokana kwamba muziki wetu umekuwa na uhusiano mkubwa kabisa. Tumekuwa tukiona kina Eddy Kenzo akija hapa 255 na kupiga makolabo, akina Spice Diana wamekuwa na ushirikiano mzuri na Watanzania, lakini pia Chameleone tangiepo miaka ile akifanya ngoma na akina Juma Nature AY pamoja na Professor J na akina Lady Jaydee. Ni watu ambao wamekuwa na ushirikiano mkubwa, na this time around combination ya HARMONIZE pamoja na LAIKA Music pengine inaweza ikatutengenezea ile hybridization ya muziki wa Tanzania pamoja na Bongo, na mwisho wa siku tukaweza tukapata kitu fulani hivi ambacho ni kizuri na kinaweza ku make sense. Kwa hiyo ni watu fulani ambao tukaona ile combination moja kali na mambo fulani hivi yakaweza kwenda. Eh bana, nategemea mashabiki wetu kutokana na mipaka ya 254 Kenya, 256 Uganda na sehemu tofauti tofauti pia mtaweza kutuwekea comments zenu kwa comment section, na sisi comments nyingi tumekuwa tukizijibu positively kabisa, na tumekuwa tukipenda sana comment kutokea kwenu, na tumekuwa tuna appreciate ile unyama ambao umekuwa mkiufanya kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Well, get to know, I got no more to say, but all I can say is thank you for watching everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Usahau kulike, share na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more words na sign out. Boom shakalaka.